Ni wakati mwingine sisi kama taifa tena kuingia kwenye maombi kwa ajili ya msanii wetu pendwa kipenzi pia cha Watanzania. Huyu ni Ommy Dimpoz, msanii ambaye mara mwisho mimi nakumbuka alikonga vichwa vya habari vya magazeti, television, kupitia smartphone zetu hapa, kupitia vifaa kibao tu vya habari, redio, baada ya kulazwa kule South Africa, na tunafahamu hali ya mwanetu ilikuwa inaendaje endaje. Leo ni siku ambayo ndugu yetu bana Ommy Dimpoz ametikisa kidogo, naweza nikasema vyanzo ama vichwa vya habari vingi tu kutokana na hali ambayo yupo nayo mpaka sasa hivi. Ni kwa sababu tu pia imekutana na upepo ambao juzi nakumbuka baada ya Ommy Dimpoz kuwa karibu tena na Diamond Platnumz, Mange Kimambi aliandika ujumbe kwamba Ommy tunakusii. Bana da, kuna vitu huwa vinaenda na upepo. Aliandika kwamba Ommy tunakusii, hiyo ukaribu wako wewe na Diamond Platnumz hii usije ukatulalamikia, yani kwa maana ya kwamba tusije kuwekewa tena sumu ukatulalamikia. Juzi kati hapa nafikiri miaka kadhaa iliyopita Ommy Dimpoz alilazwa huko South Africa baada ya kudai kwamba aliwekewa chakula chenye sumu ambayo ilikuwa inamtafuna sehemu ya koo. Wanakumbuka alifanya matibabu makubwa sana bwana Ommy Dimpoz, ikapelekea pia wengine kama kina Steve Nyerere kuamini kwamba bwana Ommy Dimpoz hatoweza kuzungumza wala kuimba tena, at least kuzungumza. Lakini kubwa zaidi Nyerere bana yalithibitisha kwamba hatutosikia tena vocal lile la bwana Dimpoz Kopos Omari Nyembo bana. Na baadaye bwana Omari Nyembo alikuja kumprove wrong Steve Nyerere baada ya kuja kuachia goma lake huko huko baada ya kupona tu, ikiwa na video kadhaa hapo ambazo tuliweza kuziona. Kulikuwa na video kadhaa pale zilizofanyika hospitali na mambo mengine mengi, lakini mwisho wa siku ilikuwa tu ni kumuonesha Steve, kwa sababu alisema tusahau kuhusiana na Ommy Dimpoz kuimba tena. Alieleza kama daktari bwana Steve, lakini mambo yalienda tofauti. Sasa bana, ukaribu wa Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz, Mange alieleza mengi sana. Kubwa zaidi alisema suni tutakuona hospitali, sijui kama unanielewa. And kwa maana ya kwamba Mange anahisi watu waliohusika kumtengenezea sumu Ommy Dimpoz kwa Pose walikuwa wanatokea upande wa Diamond Platnumz. Si unajua Mange tena na Diamond ni kama mtu na sijui nisemaje bana, ni paka na panya tu, tuweke hivyo, kwa sababu hivi ndio viumbe ambavyo huwa vikai pamoja. Yaani kitendo cha panya kuonekana hadharani, hiyo ni chakula ya bwana paka. So hivi ni viumbe ambavyo huwa vikai pamoja. So ana maisha hayo pia. Mange ni team Kiba sana tu, na ni msanii ambaye huwezi kumwambia kitu hasa linapokuja swala la Mange. Lakini Mange unamfahamu pia, yeye la kake dakika mbili tu kwa kugeuka bana. Kwa kama Kiba pia ataleta janja janja, siku mbili ni nyingi kumchafua pia, yani kumchafulia hali ya hewa hivyo bana. Sasa kubwa zaidi ni kwamba Ommy Dimpoz ameshare hizi video kadhaa akiwa hospital amelazwa, lakini anasema pia kwamba tayari wamekwisha anza kumroga tena. Yani kwa maana ya kwamba Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz wanatajwa kwamba wana track moja kali ambayo wanataka kuiachia. Nafikiri ameahidi kwamba anaiachia kati ya tarehe ngapi hivi hapa. Hebu nikikumbuka nitaiweka hadharani bana, sije kukurisha vitu ambavyo sio. Hiyo tarehe imenitoka kidogo, lakini amesema tarehe ni ile ile, kazi itatoka vile vile, hata kama mmeanza kuleta janja janja zenu, yani mmeanza tena kumtafuta. So maana yangu ya kuelezea kile nilichokujuza mwanzoni kuhusiana na Mange alichokisema juu ya yeye kuwa karibu na Diamond Platnumz ni kwa maana ya kuweka mfano tu namna ambavyo maneno pia huwa wanasema yanaumba. Kama unaamini pia watu wanasema kwa nini hayaumbi ukisema kesho utapata gari, yanauma kwenye matatizo tu. Nimekupa mfano wa Mange alichokizungumza. Alimwambia Ommy kwamba usije ukaja kwenye mitandao tena kututaka sisi tukuonee huruma wakikuwekea sumu. Kwa maana alitabiri Ommy Dimpoz atarazwa soon as possible, na hivi ndivyo kimetokea. Ommy amelazwa tena juzi baada ya kuwa karibu na Diamond Platnumz. Hatuna maana hiyo, hatuamini alichosema Mange, sisi tunaamini haya ni mambo ya kawaida tu. And by the way, Ommy ni kama anasumbuliwa na homa tu ya kawaida, hajaweka hadharani nafikiri ni ugonjwa gani ambao unamsumbua, ila amelazwa. Tumeona amekula drip pale na ameandika pia kwamba tayari mmekwisha kuanza kuleta janja janja baada ya kuona kazi zinarudi kwenye mstari. Kitendo cha Ommy Dimpoz kwa karibu na Diamond Platnumz, hiyo ni kitu sahihi kwake. Diamond ni msanii ambaye anatumika kama daraja la kurudisha wasanii wengi waliopotea kwenye game.
Juzi umeona kazi kubwa iliyofanyika pale Mwanza na Chidi Benzino. Chidi Benz anasema Diamond Platnumz ni msanii cool sana, tofauti na watu wanavyoamini. Jamaa anasaidia, jamaa anajitoa. Kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz kufanya chorus kwenye ngoma ya Chidi Benz, kwa Diamond Platnumz ilikuwa haimpi faida yoyote yeye kama Diamond. Hii ni kwa faida ya Chidi Benz mwenyewe kurudi kwenye game na kufanya makubwa. Ndio maana Diamond Platnumz ameifanya hivyo. So Chidi Benz anasema hivyo, lakini pia Ommy Dimpoz na Diamond Platnumz wanakwenda kuachia ngoma yao, ila manetu ndo hivi tena, yupo hospital. Rejea maneno yangu ya mwanzo pale, maombi muhimu kwa raundi hii hapa, Ommy Dimpoz arudi kwenye hali yake. Jama Hot Chamber Samba, nikirudi itakuwa na story mob sana kutokea hapa hapa mjengoni. See you next time until we meet again.